Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu tena katika ulimwengu wa burudani. Popote unapoiona sura iliyoko mbele yako, basi unajua burudani imejadiliwa kwa kina, lakini pia fakti zimezungumzwa hapa. Nimekutana na teacher ili tuendeleze pale tulipoishia, na kama kawaida yeye ni mtu ambaye ukimletea jambo lolote linalohusu burudani akilifahamu utafurahi, na asipolifahamu hawezi kulizungumzia kabisa. Kupitia ukurasa wa Instagram, Ibraah pamoja na Dayoo ni kama ndo amechukua nafasi kwa sasa. Kwa nini? Kutokana na ile ambayo ilionekana kama kuna kautofauti kati yao, lakini wameigeuza kuwa fursa, kitu ambacho teacher amekuwa akizungumza mara nyingi sana. Tayari goma limetoka, linaitwa Nipo Single, bonge moja la nyimbo kali kabisa, na kila mmoja alikuwa anajaribu kuonyesha namna gani ana uwezo wa kumzima mwenzie katika korabo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Ibraah alisema, nadhani nilichomfanya mdogo wenu kitakuwa fundisho kwa wote wanaoongea sana. Milioni 50 uliyoahidi baki nayo, itakusaidia kukuza kipaji chako. Asante. Dayoo aliahidi milioni 50 bwana kumpatia Ibraah kama atamfunika kwenye kolabo yao. Sasa anasema hiyo iliyokuwa ameahidi abaki nayo aendelee kukuza kipaji chake. Huku Dayoo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi, nilichomfanya Chinga kwa kweli mtanisamehe. Narejea kwako teacher. What is your comment? Hapa mi siwezi kusimama upande wowote. Nimependa Dayoo alivyopita, ingawa kidogo sauti zinafanana fanana wote zinakuaruza. Lakini Ibraah hajataka unyonge pia, kaonyesha kwamba yeye kweli hapendi mabati na anatoa bonge moja la ngoma. Kila mmoja anavutia kwako. What's your comment? Lakini pia ukianza na salamu kwa mashabiki zako ambao leo umekutana nao. Karibu teacher.
Asante. Tunamshukuru Mungu, uzima upo. Yeah, uzima upo, hilo ndo swala la kumshukuru Mungu siku zote. But speaking of burudani, sababu ni burudani zaidi ndio ilotuleta. Kwanza nimependa idea ya project yao mpya. Kuanzia uandaaji wake wa wazo, uwasilishaji wake na mpaka project moja imetoka na still wameendelea kui promotion ya project. Yes. Hawa Gen Z kama wanavyojiita, of course kuna kitu wanakipika kizuri. Nilichokipenda zaidi kwamba wameamua kazi iongee. Kazi iongee. Kwanza ukikumbuka walianza kwa kutengeneza kama scratch between Dayoo and Ibraah. Yani kama kuna sintofahamu fulani hivi, afu ukimfuata huyo anakujibu shit, ukimfuata huyo anakujibu shit. Si umeelewa? But kumbe wao walikuwa wanajua nini wanafanya. That's a good tension ambayo tunaitaka. Lakini at the end of the day wamekuja session ya pili wakaja kutuonyesha tuko studio, still wakaendeleza yale mapambano. Wakisema kama wanataka ngoma leta mashairi sijui nini, nini, nini. Tukaona ile battle. Session ya tatu moja kutuachia project yenyewe. Of course, project nzuri. Single. Project ni single, project nzuri, kila mmoja akapita vizuri, lakini nimependa pia na aina ya uwasilishaji wake na jinsi ya kuipromote ile ngoma. Unajua ukiwa na kazi nzuri, weather mbaya, kama huifanyii biashara haiwezi kwenda mjini. Kwa mfano, wakwambia kizuri kibaya, huo msemo hautumiki sasa hivi mzee.
Kinajiuza.
Sasa hivi kibaya unaweza kukuta kinaenda, lakini kwa sababu hapo kizuri kimetulia ndani, kwa sababu mtu alafu kimepigwa promo za kutosha, si umeelewa?
Kimetembezwa vya kutosha.
So mtu kajitoa ufahamu wa kutosha, ndio maana unakuta kibaya kinatembea. Mbona wewe vipi anauza yale maandazi yake mabaya, lakini anaenda. Huyu ana maandazi mazuri, hajui mfumo wa biashara anataka nini. That's it. Biashara matangazo. Kwa hivyo ndio nimependa pia hiyo kitu idea. Lakini kwangu mimi kidogo napingana na sound na melody. Sisi nimemfahamu Dayoo hajabadilika. Dayoo habadiliki. Dayoo ana biti zake toka ngoma yake pendwa ilofanya vizuri zaidi huu mwaka, basi ukiangalia ngoma zilizofuata baada ya pale Dayoo zote kapita na idea ya huu mwaka. Si umeelewa? Yani kaifata huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka. Angalia Nyimbo chukua Kini huu mwaka, afu njoo kwenye nyimbo ya iliyofuata na Rayvanny, niringe nitambe, si umeona hiyo idea? Afu ukitoka hapo njoo kwenye idea hii nyimbo Nipo Single, si umeona? Kwa the same hivyo vitu vipo na wameshindwa, ile ameshindwa kubadilika kulingana na mazingira yanavyotaka. Kwa hiyo kidogo kama ubunifu unaenda likizo hivi, yaani kama ubunifu unaenda likizo, ndio kidogo anaonekana ana sound kwenye line ile ile, melody ile ile, even hata beat ile ile, even though ni Bongo Flava. Kwa hiyo kidogo unaona kama kuna ubunifu umeteleza kidogo kwa Dayoo, kwa sababu umiliki wa nyimbo ni Dayoo, si ndio? So chukua huu mwaka, chukua Niringe sijui Nitambe, afu chukua na hii Nipo Single, utaona zote zinalai kwenye line hii, zinaenda sambamba. Sawa, inawezekana ndo identity yake amemoja nayo, but tuonyeshe utofauti kidogo.
Lakini vipi, si nguvu ya msanii ni consistency?
Exact consistency anayo, ya consistency anayo. Mimi Dayoo nimemwelewa tangia yupo kwenye Mange, nakumbuka nishai kuongea nikamwambia moja ya episode Dayoo peke yake, kuna huyu chali ambaye yuko chini ya producer Aba nani
Yeah. Mbali na Marioo.
ya platform Dayoo platform Ibraah, alafu kuna Mac Voice.
Platform.
Hizi ni Gen Z ambazo kama zimekuja sambamba hivi, simeelewa hizi zote. Yani hawa machalii kama wangepewa ya time ya kutosha, wakapata proper management, wako wanakuja, tunaweza tukawasahau Alikiba, Diamond, Rayvanny, Harmonize, sijui nani tukawasahau, sio umeelewa? Ambapo hapo sasa ukifuatilia wanaongozwa na kaka mkubwa Marioo, sio umeelewa? Ah, pembeni yake huko kuna Mbosso Khan. Even though Mbosso Khan mimi naweza nikamchomoa kwa sababu Mbosso ni mkongwe, ukongwe wake uko wapi? Kwa sababu wale wameanza kuimba. Shida Mbosso, mtu ukimwambia Mbosso Khan bado ni Gen Z, anaweza kukubishia. Anakubishia kwa sababu gani? Mbosso Khan, Aslay, unaweza Beka Flavour, unaweza ukawabishia kwa sababu wale wameanza muziki wakiwa bado wadogo, wakiwa vijana wadogo sana.
Yeah.
So watu wamewasikiliza sana.
Hawajapoa tangu
Kwa hiyo ukimwambia Mbosso Khan ni Gen Z au Aslay ni Gen Z, mtu anaweza akakataa. But wana lie on the same moment. But kuna tofauti kubwa sana ambao na exclude Mbosso Khan, Marioo, Aslay, Beka Flavour, Enoch Bella. Hawa walijitengenezea utawala fulani hivi kivyao kwa sababu wameanza kazi wakiwa bado young. Si umeelewa? Kwa kuna hii Gen Z ambayo ndio ya platform, Dayoo, Ibraah, Mac Voice. Wako hapa, alafu kuna Anstoni wako hapa, kuna nani Somebody Madini sijui. Yaani wamekaa usawa fulani hivi ambao wote wako the same, but ukifuatilia kiundani zaidi hapo ambao wako mjini muda mwingi, ambao wako kwenye maneno ya watu au kwenye vinywa vya watu, anaweza akawa anaongoza Ibraah. Mac Voice alikuja kidogo kapotea,
poa.
hapo atakuja Dayoo platform, si umeelewa kidogo. So ukiona wako kwenye platform hiyo, na hao machali mimi binafsi kwangu wana uwanja mkubwa sana wa kuitendea kazi Bongo Flava sana, na waamini sana, kwa sababu naambia vipaji vile cha msingi wape haya time, tuwape masikio, tuwasikilize, afu tuwape muda, then tuwasupport.
Waamini.
Utaona kizuri wanachokifanya hao machali.
Wanatoa elimu gani kwa Bongo Flava yetu?
Kwanza elimu kubwa ambayo mimi nimeipata, ambao wanawaonyesha wakubwa zao kufanya nini, tutengeneza tension kwa mashabiki. Sio lazima kurushiana matusi, si umeelewa? Sio lazima kujengeana chuki, sio lazima huyu atumie media hii, huyu atumie media hii zi collide. Kuna njia nyingi kama watoto walivyofanya, si umeelewa? Yaani ile njia walioitumia kwanza, wameitumia vile kutengeneza tension kwa mashabiki, at the same time ile ile njia walioitumia ndio imewasaidia kupromote kazi yao, si umeelewa? Sasa unaona mimi uniwezi, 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 mwisho wa siku kila mmoja akapita hivi. Hiyo sio kazi.
Ndio maana kama unakumbuka, nakukumbusha kwenye battle nikwambia Rayvanny na Harmonize ni battle ambayo inaweza ikatumika kutengeneza hela wakawa matajiri wakufa mtu. But is hapo wasimamizi wao na watu wanaoongoza. Lakini mzee, hivi labda nikwambie kitu kidogo. Kuna battle nyingine ambayo unadhani hujawahi kuifikiria, lakini binafsi mimi naweza ikaleta tija kwa wasanii. Chukua cream, nipangie wewe binafsi list ya top 4 Bongo Flavors.
Ah, inajulikana hiyo. Iko imekaa pale.
Nitajie.
Bongo Flava.
Nitajie afu nikupe kitu.
Hata Legends au
Yeah, ni top Bongo Flava ya sasa. Nipe.
haya nina Diamond Platnumz na Harmonize na Alikiba na Mweka Mario. Ah, na Rayvanny.
Asante. Asante. Sasa chukua hiyo top 4.
Na Rayvanny. Yes.
Sasa mimi naweza nikakutengenezea nikaja na tamasha. Sawa? Ndio narudi kwa idea kutengeneza milioni 300 na zaidi. Sawa?
Uchukue Harmonize.
Nachukua Alikiba, nachukua Diamond. Ni wakubwa kaeni huko. Nyinyi si wazee? Tulieni hapo. Alafu nachukua Harmonize, nachukua Rayvanny.
Rayvanny.
Tukutane jukwani.
Utawakaanga vijana.
Ushafikiria hiyo kitu sio? Kwani shida nini? Shida unajua nini? Shida iko wapi? Shida si tunataka tuone vipaji. Ehe. Na shida tunataka wale wapate mafanikio. Niambie, uwanja wa Taifa hujai?
Tunauza tiketi sasa zinabaki.
60,000 pale. Kila kichwa kichukua shilingi 5,000 tu. Tano mara sita ngapi?
Mpunga mpunga pesa.
Milioni 300 hiyo. Sawa, sasa tufanye hivi. Mimi najua kwa shilingi 10,000 10,000 vile choo mnaingia mle.
Hapa totosha.
Si umenielewa?
Hapa ifunguliwe.
10,000 10,000 tu. Tunafanya tu kwa huku juu, huku tunaitenga VIP, VIP 50,000. Ile VIP B 30,000, nini 20,000, cha chini 10,000. Upo. Bajeti yetu tumeandaa pale lese tumetumia 10 million kwenye maandalizi. Bro, tunatengeneza B mle ndani. B kwa mitu hiyo.
Itatumia. Shida ni namna gani tunaweka pamoja?
Si mwenye? Asante sana. Sasa hiyo is up to, kwa nini inakuwa ngumu? Inakuwa ngumu kwa sababu we are not thinking on business.
Hawajafanya njia ya madogo ambao wameifanya sasa hivi.
Yes. Alafu kwa nini inakuwa ngumu? Kwa sababu still kila msimamizi wa msanii, I mean manager, mnaita managers na msanii wenyewe wamekaa ki selfishness. Wana umimi. Everyone believes that mimi ndo bora kuliko mwingine. Yes, kwenye huyo unavyo believe kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, tutumie kama business gap ya kuweza kutufanya sisi kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ukamchukua meneja wa Diamond, ukamchukua meneja wa Alikiba, wakakaa chini, oya we, tunatokaje hawa vijana?
Alikiba.
Maana una mwisho, ile ni career nayo ina mwisho, atakuja kustaafu. Sijui umenielewa? Tunaishije babu mjini hapa?
Sasa takriban ya miezi 6 3.
Sasa asa ile tamasha, ile tamasha mnafanya kwenye majiji haya watano tu ya nchi yetu.
Automatic jiji
Si umeelewa? Afu mkitoka hapo mnalipa ya time hata Kenya tu, Uganda, Kongo kidogo, Rwanda, Burundi, huko watu hawakosekani. Si umeelewa? So at the end of the day unaweza kukuta mmetoka sehemu moja, kwa sababu hufanyi mziki for fun. Fanya mziki upate kipato, ndo kazi ile ile kwa ajili wewe. Sasa kama unaimba tu afu uko ndani tu, do you think no shows, no mapato yanaingia kwenye platforms, eti unaimba mziki for fun? Is it? Utapata nguvu hapo? Kwa sababu ukienda studio producer anataka pesa, video director anataka pesa, huyo manager wako mwenyewe anataka pesa, dancers wako anataka pesa, media nazo zinataka pesa. Everything you do is money. So mi binafsi sema tu mimi niko tofauti sana, sijui sema kwa sababu unajua siku zote maskini wanakuwa na mawazo mazuri sana. Yaani maskini wanakuwa na mawazo mazuri afu mengi tofauti na matajiri, lakini ni reality, sikufichi. Kuna pesa inaelea pale. Sasa umeona hii battle ya Dayoo na Ibraah. Sasa hizi ukisema twende wapi pale wapi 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 fresh, wale wanatengeneza kitu, that's the meaning. Ila kwenye kutengeneza tension kwa mashabiki, sio mtengeneze tension ambayo iko negative. Unaweza kutengeneza tension ambayo iko positive na ikaleta impact moja kwa moja mpaka kwenye kazi yenu mnayoifanya. The same to our machali wameleta positive impact ambayo yani apati watu kuongelea kuna nini, kuna nini, kuna nini, imekuja imeadapt mpaka kwenye kazi walioifanya. Kazi imeenda mjini, imepokelewa vizuri, uongo kweli?
Tarajie kazi zingine kwa hawa vijana wawili, kila mmoja kutaka kuprove uwezo kwa mwenzie, au una kipi cha kuwaeleza kama wanakutazama leo hii?
Yeah. Naamini hivyo. Mimi naamini kwenye kazi zaidi. Naamini kwenye kazi, naamini kuna kazi nyingine zaidi inakuja tena, ingewapendeza wakitengeneza hata EP tu.
Okay.
Yeah, tengeneza hata EP ya nyimbo zao 5 ambayo inakuwa 50-50 show shareholders. Simuelewa. Afu wakaileta mjini. Ile nadhani ingewa push zaidi. Pale unajua kuditamani mtu yupi kamfunika mwenzio kwenye nyimbo moja ngumu. Sawa, even ni rahisi pia kwa mtu kama una sikio la muziki mzuri. Lakini kwa shabiki unajua ushakutana na wale mashabiki ukimwambia hii ngoma kali, mtu akwambia ngoma gani, mpaka aisikilize mara 5 mara 6, kumbe ni nyimbo chache sana ambazo zinapokelewa popo popo kutoka vu imepokelewa. Si umeelewa? So wakija kama na EP ya nyimbo 5 au 6 hivi, afu ikawa 50-50 shareholders, then ikawa na bato hiyo hiyo
Huku Dayo huku.
exact, wao wawili tu. Yeah. Changanya humo ngoma ya mapenzi, ngoma ya klabu, watu wajirushe ni afu walete mjini. Au kama wamespecify kwenye mapenzi, wa specify kwenye mapenzi, ila bongo flavor pure fresh watuletee.
Okay. Kwa bado nafasi ipo.
Naamini kazi ipo nyingi sana ambazo bado kwa hiyo mimi binafsi naamini bado huu ni mwanzo, watafanya zaidi.
Okay.
Yeah.
Sasa swali hapa.